Kouassi Yao maarufu kama Yaoyao ni miongoni mwa mabeki bora kwa sasa hivi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambao wamekuja kuleta ushindani mkubwa hasa kwenye mabeki wanaotokea upande wa kulia, kama tulivyozoea sisi beki namba 2 kusema hivyo. Lakini pia kwa namba moja ama nyingine amekuwa akiuprove wrong ulimwengu wa mpira wa miguu Tanzania kadri siku zinavyozidi kwenda, na ubora wake umekuwa ukiongezeka zaidi. Amekuwa akihusika kwenye kuleta mashambulizi kwa klabu ya Young Africans, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao kwa namba moja ama nyingine wanaleta chachu ushindani kwa namba ile. Kumbuka ile namba yupo Kibwana Shomari ambaye ana uwezo wa kucheza hata nambari 3, lakini pia anazidi kumfanya imara zaidi kwa sababu ubora wake unampelekea naye pia aone haja ya kutamani kushindana ili aipate namba ile. Sasa Yaoyao bana ametupa jiwe gizani, maana kumekuwa na ushindani mkubwa unamhusu yeye na Shomari Kapombe kwenye vyombo vya habari, wadau wa mpira wa miguu na hasa mashabiki ambao wamekuwa wakiwalinganisha siku zinavyozidi kwenda. Sasa yeye bana, yeye amesema ya kwamba anaamini ubora wake ndani ya uwanja utaamua vitu vingi sana kutoka kwa mashabiki. Yeye si muongeaji, mpira wake na uwezo wake ndio utakaoongea. Na anasema kwamba hayupo kwa ajili ya kushindana na mtu ambaye watu wanamlinganisha naye. Yeye yupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaisaidia Young Africans kupata alama 3 uwanjani, na pia malengo yake makubwa ni kuifanya Yanga itetee mataji yake ambayo ilipata misimu iliyopita. Kwa hiyo anasema kwamba haoni kama kuna ushindani kati yake na watu wengine wote ambao anashindanishwa nao, ikiwemo hata Kapombe mwenyewe. So ni hali ya kujiamini kila mchezaji ambayo huwa anakuwa nayo, isisababishe chuki, ni jambo la kawaida duniani kote. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.